Amen. Kifo changu kingekuwa 2012. Kwa hivyo nimekula miaka. Halo? Miaka nimekula. Kwa sababu bunduki, yaani risasi ilipopita kwa kifua changu ilikuwa 2012. Kwa hivyo niko na miaka mingapi wasomi sasa? Eh? 13. Si ni mingi? Ukiniona unaona kuna mahali nilipigwa bunduki. Haleluya. Pamo donga pamo maber. Nitie gimineno ni ng'ani bundogo. Yesu nitie. Mungu yuko na anaweza. Kwa hivyo ukimsifu Mungu maanishi, ukiwa upande wa Mungu maanishi uko upande salama. Amen. Hawa watoto wangu pengine huyu mkubwa ningemwacha akiwa na 6 years. Kweli mama? Huyu mdogo kabisa ningemwacha akiwa na 3 years. Sasa ni wakubwa na mkubwa wao yuko Meru, ako shuleni. Amen. Huyu mdogo ndio ako form 2. Huyo wa katikati ako Egerton. Mwaka wake wa ngapi? Wa pili, anang'ang'ana na masomo. Amen. Sema amen. Lala njaa, somesha watoto. Mwambie mwenzako, lala njaa, somesha watoto. Yeye hapana kukula alafu unasahau masomo kwa watoto wako. Haleluya. Nyise gi dhou. Puonj nyithindo. Na watoto nao mfanye namna gani? Msome. Lakini wewe mzazi, lala njaa, tembea na magunia, lakini peleka watoto wako wapi? Shuleni. Tunataka watoto wetu waelimike. Mahali sisi hatukufika, wao wafanye namna gani? Wafike. Asante. Niko na mambo mengi ya ushuhuda, lakini wacha niwachie pale. Tuende kwa neno la Bwana. Amen. Siku ya ushuhuda itakuja tu. Hiyo mambo ya risasi siku moja mchungaji akiona ni heri nije nitoe ushuhuda juu ya hiyo nitakuja. Lakini leo nimekuja juu ya neno la Mungu. Sema amen. Hapa naona niko mahali najulikana. Nikitupa macho namuona mtumishi wa Mungu Lucas ananitambua. Barikiwa. Nikitupa macho pia Mama Shon namuona pale ako jikoni. Leo nitashiba. Pikieni tu hapo nione vile inapigwa ndio nikule na macho tena nikule na mdomo. Si ndio? Tushibe. Sema amen. Leo ni siku ya kushiba. Sasa hatuongei kando na kushiba leo. Tunaongea tu hapo hapo. Christmas na lugha yako inaitwaje? Yesu ni sikukuu ni Kiswahili. Amen. Lugha yako Christmas inaitwaje? Chieng' nyuol Yesu. Chieng' nyasi. Ukweli? Pastor, Bishop, Pastor, ni ukweli. Wameniambia ukweli, mimi sijui. Ni chieng' nyasi, si ndio? Nyasi ma, asante. Mchungaji amekubali. Ni nyasi mar nyuol Yesu. Haya. Nataka tujifunze, sio pastor. Si umekuja tufundishane kuhusu sikukuu. Kwa hivyo kama uko na kitabu na kalamu, uko heri. Na kama uko na simu yako, uko heri, kwa sababu unaweza kunakili pia. Na kama uko na kichwa chap chap, pia uko heri. Sema amen. Kwa sababu tunaenda kujifunza kuhusu Christmas. Sema amen. Christmas.
Hivi Christmas maana yake halisi ni kuja kwa Kristo katika maisha ya mtu mzima. Christmas maana yake ni kuja kwa Kristo kwa maisha ya Mkristo. Nasoma hivi, nimeandika hivi. Christmas maana yake halisi ni kuja kwa Kristo katika maisha ya mtu mzima. Kwa hivyo ukisikia neno Christmas, hiyo ni ujio wa Kristo. Yesu anazaliwa. Na Yesu anapozaliwa sasa inakuwa ni mapokezi yetu, tumpokee awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni ujio. Sema amen. Kitu kipya kimeonekana. Mtoto amezaliwa. Maisha yanaenda kwa namna gani? Kubadilika. Sema amen. Uwe msikiaji mzuri. Kuna maswali na kutakuwa na nini? Na majibu. Biblia imesema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa nini? Baba, tuseme kuwa nini? Oh. Kumbe itabidi mjaluo akuje. Kuwa nini? Unasema mwanafunzi. Sema amen. Si ni kweli? Kwa hivyo kusaidia watu wazima kuelewa Christmas si sherehe tu, bali ni wito wa mabadiliko ya maisha katika wokovu. Ndiyo, sijasema tusisherekee, nimesema si sherehe tu. Sema amen. Amen. Lakini pia ni vizuri tuelewe hii Christmas tumepata mkombozi ambaye ni Yesu, ambaye ni Mwokozi. Amekuja kwa maisha yetu, atukomboe, abadilishe maisha yetu. Tusibaki kama jinsi tulivyokuwa. Maisha yetu yanabadilika. Sema amen. Christmas si starehe, ni ujumbe wa Mungu kwetu. Haleluya. Nimesema Christmas sio nini? Ni nini? Wa Mungu wapi? Yaani Mungu ametuletea ujumbe. Haya, soma nami usikie ujumbe ambayo Mungu ameuleta. Ni kitabu maandiko matakatifu kwa kitabu cha Luka 2 kuanzia 10 na 11. Mistari miwili tu. Luka 2. Haya, soma. Msichana, soma.
Kitabu ni Luka 2 mstari wa 10 nasema, Malaika akawaambia, siogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
11.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Kumaanisha Christmas maana yake ni habari njema. Nawaletea habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani malaika alipowatokea akawaambia msiogope, nimewaletea habari njema. Sema amen. Kwa hivyo Yesu anapozaliwa, hiyo ni habari njema tumepata sisi kama Wakristo, ya kwamba Kristo anazaliwa kwa ajili yetu. Amen.
Amen.
Ai, sema amen.
Amen.
Hiyo ni kama breaking news. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tumesikia mwingine ameanguka na gari, breaking news. Si ndio? Hii ni kumaanisha kuzaliwa kwa Kristo ni habari njema kwetu, ya kwamba mkombozi anazaliwa. Sema amen. Kwa hiyo sio sherehe. Tujue ya kwamba Kristo Amezaliwa kwa ajili yetu. Wengi wanaona ya kwamba Christmas ni likizo. Kweli si kweli? Si wengi wanaona Christmas ni likizo. Ukiona Machakos ulipata watu walijaa mpaka hakuna mahali mtu mwingine anaweza kuingia. Wanaenda, wengine wanasema wameenda likizo. Sema amen.
Amen.
Christmas sio likizo. Christmas si chakula. Sema amen.
Amen.
Christmas sio mavazi. Sema amen.
Amen.
Christmas si kukutana na marafiki. Christmas, nimesema vitu vitatu ama ni vinne? Nimeanza na Christmas sio nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe umeshika gani? Sikia, nimesema sio likizo, sio chakula, sio mavazi mapya au kukutana na marafiki. Mambo mangapi? Sema amen.
Amen.
Tuko darasani. Christmas sio nini?
Mavazi.
Christmas, anza na vile nilisema. Mwanafunzi mzuri anaanza na pale pale nilianzia. Christmas sio nini? Nyingine? Mavazi ingine? Chakula ingine?
Kukutana na marafiki.
Kukutana na marafiki. Hapana. Hiyo sio nini? Christmas. Number 2, inaendelea. Christmas kwa Mkristo aliyekomaa, Christmas ni kukumbuka kuja kwa Mwokozi, ni ujumbe wa tumaini kwa dunia lililojaa dhambi na maumivu. Amen. Nimeshikanisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa uelewe ya kwamba Christmas maana yake, nimekuambia Christmas maana yake ni kukumbuka kuja kwa Mwokozi. Alikuja kama mwanadamu akazaliwa. Amen.
Amen.
Kuna wimbo kwa lugha yako inaimba Yesu amezaliwa. Imba na lugha yako na mimi niimbe na lugha yangu. Haya. Sikia tu Lucas, peke yake mna jamani. Kwani wewe hujui na lugha yako ukiimba Yesu amezaliwa? Yesu yebule Yahudi. Haya na wewe? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya Christmas. Yesu amezaliwa. Amen.
Amen.
Kuwa unaandika kwa akili yako. Nitauliza swali na usipatikane haujui. Kwa hivyo tutakuja tu kuchemsha viti. Tutajifunza tukule ya kiroho, ya kimwili naona pia inajipanga pale. Kwa hivyo kwanza tushibe wapi? Kiroho. Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Je, Christmas imeleta mabadiliko gani katika maisha yako binafsi? Christmas imeleta nini katika maisha yako? Mabadiliko gani ambayo Christmas imeleta kwa maisha yako? Haleluya. Wengine imeleta watu wamebomoka, nyumba zimeharibika. Si ni kweli? Wengine meno itatoka, lakini si kama hii yangu. Hii yangu imetoka ni ya mwenya. Inaitwa mwanya. Christmas. Sema amen. Imeleta nini? Mabadiliko gani imeleta katika maisha yako? Haleluya. Hebu uliza mwenzako, Christmas imeleta mabadiliko gani kwa maisha yako? Amesema namna gani? Amenyamaza tu. Amen. Inafaa ilete kitu katika maisha yako. Inafaa ibadilishe maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, ilikuja kuokoa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Mathayo 1:21. Christmas imekuja kuokoa nani? Wanadamu, ama kuzaliwa kwa Kristo. Mathayo 1:21 inasema namna gani?
Mathayo 1:21 inasema, Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu,
Biblia inasema nini? Naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana
maana yeye ndiye atakayewaokoa
yeye ndiye atakayewaokoa watu wake Na dhambi zao.
watu wake na dhambi zao.
Sema amen.
Amen.
Maana ya Kristo kuzaliwa ni kuja kuokoa watu na dhambi zao. Amen.
Amen.
Usione tu katoto kamezaliwa. No. Amezaliwa aje aokoe binadamu na dhambi zao. Afute dhambi za wanadamu. Watu wamjue Mungu, wamtambue. Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeangalia saa nikianza. Kwa hivyo usifikiri nilianza kabla sijaona saa. Alafu tunaenda hivi. Atakaye wakomboa watu wake wenye makosa. Amen.
Amen.
Wenye mizigo, waliovunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuvunjika moyo? Nani yako sawa? Kwanza nashukuru mchungaji. Asante. Kuna watu hawana chakula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika hapa nikaona chakula kinapikwa. Hata yule ana atafanya namna gani? Ni kweli ama si kweli? Hiyo ni mzuri, kwa sababu Mungu anawapenda akamtoa mwanawe kila mtu ampate. Sema amen. Kwa hivyo ukula peke yako inamaanisha wewe hujampokea Kristo. Kula na wenzako, furahia, kwa sababu Kristo amekuja kwa